Maji wa Morning Trumpet, na tuko na wageni hapa kama ambavyo unaona, na tunatazama kuhusiana na usambazaji na matumizi ya gesi majumbani. Niko na Mahafudh Maulid ambaye ni meneja mkuu na Herman Herieli ambaye ni meneja masoko, na wao wote kwa pamoja watazungumza nasi kuhusiana na usambazaji wa matumizi ya gesi majumbani. Ni gesi ipi na ni kitu gani hasa ambacho wao wanakizungumzia? Karibuni sana.
Asante. Asante sana.
Tunazungumza usambazaji na matumizi ya gesi majumbani. Hii ina maana gani na walengwa ni kina nani?
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia masuala ya gesi na usambazaji wa gesi majumbani, hapa tunazungumzia LPG au liquefied petroleum gas. Labda nizungumzie kidogo liquefied petroleum gas ni ipi, maana nitakuja kupata maswali kuhusu natural gas au gesi yetu iliyopatikana hapa Tanzania ya Mtwara. Kwa hiyo inabidi kidogo nitoe mchanganuo kidogo. Hii liquefied petroleum gas ambayo tunaitumia majumbani kwetu, hii tunaingiza nchini, tunaimport kutoka nchi za nje na kutoka nchi zinazozalisha mafuta, na inaingizwa kama bidhaa nyingine zinazotoka nje ya nchi ya Tanzania. Ikishafika hapa nchini Tanzania inaingia kwenye madepots yetu. Sisi kampuni mbalimbali ya mafuta ambayo tunakuwa tunaingiza hizi gesi, halafu tunazipump kuingiza kwenye mitungi tofauti tofauti, na hii mitungi tunakuwa na mitungi mdogo wa kilo 3, mtungi wa kilo 6, mtungi wa kilo 15, mtungi wa kilo 38 na mitungi mingine mikubwa mikubwa, kwa mfano kwa watumiaji wakubwa kama wa mahotelini kilo 500, kilo 1000 na kadhalika na kwenda mbele. Kwa hiyo gesi hii tofauti kubwa sasa inayokuwepo ni kwamba hii inaingizwa kwenye mitungi na inaweza ikasambazwa majumbani kwa watu. Kwa mfano kama kwetu hapa Dar es Salaam kuna maeneo ambayo hayaingiliki kiurahisi, kuna maeneo ambayo pengine ni mitaani kule, maeneo ya Tandale, maeneo ya Gongo la Mboto na kadhalika, au hata mikoani Mwanza, Mtwara, Bukoba na kwenda mbele. Kwa hiyo gesi hii tunayoizungumzia LPG au liquefied petroleum gas inakuwa ni rahisi katika usambazaji na inaweza ikamfikia mwananchi yoyote yule. Kipindi kile cha nyuma ilikuwa watu wamechukulia kwamba labda mwananchi wa hali ya juu ndiye anaweza akatumia gesi, lakini kwa kuangalia faida tutakazozizungumzia za gesi ambazo kuna mfano, kuna swala la usafi, swala la usalama, swala la gharama yake kuwa nafuu ukilinganisha na nishati nyingine ambazo tunakuwa tunazitumia majumbani kama kuni, mkaa na kadhalika, swala la afya. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa sasa hivi kidogo ishakuwa sasa ni rahisi kumfikia kila mwananchi, hata yule ambaye kipato chake ni cha chini, kwa mambo ambayo tutakuja kuyazungumzia, masuala ya bei na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunamtarget mwananchi wa kawaida na tuna hakika mwananchi wa kawaida anaweza akaitumia gesi hii ya LPG au hata hii natural gas ambayo itakayokuja, pengine itakavyokuja kuanza kutumika majumbani, basi walau watu watakuwa shapata uzoefu kupitia gesi yetu tunaizungumzia ya liquefied petroleum gas.
Umetoa maelezo marefu na mazuri, lakini uligusia swala la usalama. Unapozungumzia gesi, watu wengi wamekuwa waoga sana kwa maana ya usalama. Walikuwa wakizoea kwamba huenda ikalipuka wakati wa kuchomeka na kuchomoa zile pipe katika jiko lile, na wengi wamekuwa wakihofia kutumia gesi kwa sababu hiyo. Pengine swala la usalama wa gesi hii ambayo mnaizungumza kwa ajili ya matumizi ya nyumbani likoje?
Okay, salama, asante. Unajua unapozungumzia swala la usalama ndo maisha tunapozungumzia maisha. Na kitu chochote ambacho kinagusa maisha ya mwananchi, kila mtu lazima atakuwa na uoga, atakuwa na kushtuka, atakuwa na kuogopa hapa na pale. Nitoe labda historia kidogo. Kipindi cha nyuma, miaka ya 60, miaka ya 70, mimi kipindi hicho nilikuwa sijazaliwa, lakini tulikuwa tunasikia historia kwamba gesi zinalipuka. Lakini kusema ukweli, kwa kipindi cha miaka yetu hii ya hivi karibuni, mimi sijapata kusikia, labda kama imetokea mlipuko ni maeneo machache sana. Kwa hiyo tofauti sasa kubwa inayokuwepo ni kwamba kutumia advantage ya teknolojia tunazokuwa nazo, na of course na mabadiliko ambayo yanakuwepo hapa na pale ambayo nitakavyoyazungumzia, gesi yetu hii imekuwa kidogo ni ya usalama zaidi. Kipindi kile cha nyuma gesi kwa mfano inaweza ikavuja. Ikavuja ikasambaa kwenye nyumba ikatokea mlipuko. Lakini kipindi hiki cha sasa hivi hii gesi imeongezwa vitu kitaalamu ethyl mercaptan inaitwa. Na hii ethyl mercaptan inatusaidia kwa vitu vikubwa viwili. Moja, inakuwa na harufu. Harufu ile ni kama ya iviza au cabbage ambayo imekaa labda imeanza kuharibika haribika. Kwa maana hiyo sasa hii harufu gesi inapokuwa imevuja, mtumiaji sasa atapata kujua kwamba hapa gesi imevuja. Na nafikiri tutakuja kuzungumzia baadaye nini sasa akifanya endapo gesi itakuwa imevuja kwa sababu ya usalama wake. Kitu cha pili, hii ethyl mercaptan ni sulfur, ni aina ya chuma. Gesi katika uasilia wake, Ni nyepesi kuliko oxygen, kuliko hii hewa ambayo tunaipumua. Kwa maana hiyo, endapo imevuja, na kipindi kile cha nyuma kabla haijaboreshwa, inapokuwa imevuja inakuwa ni rahisi kusambaa katika majumba au katika eneo ambapo imevujia. Halafu wataalamu wa moto wanasema moto ni mgumu kupambana nao kuuzima endapo utakuwa labda uko kwenye area au umekamata sehemu za dari, za ceiling na vitu kama hivyo. Lakini hii ethyl mercaptan ambayo ni sulfur, ambayo ni chuma, inaifanya gesi ule uasilia wake wa kuwa nyepesi kuliko oxygen inakuwa nzito kuliko oxygen. Inapokuwa nzito, endapo bahati mbaya imetokea imevuja, inakuwa inatafuta upenyo sehemu ambazo ni kama maji yanavyokuwa yakitiririka. Ndio maana tunazungumza kwamba wauzaji wa gesi kwa mfano lazima kuwe na ventilation, kuwe na hewa inaingia na kutoka katika duka la yule muuzaji. Majumbani kwetu bila shaka kutakuwa kuna milango, bila shaka kutakuwa kuna madirisha. Kwa hiyo ile hewa inakuwa inasambaa na ile oxygen inafanya sasa ile gesi kidogo iweze kupotea na kwenda kupotelea maeneo ambayo ni ya salama zaidi. Kwa hiyo kama in case vile vile kipindi kile cha nyuma ilikuwa watu wanaweza akawasha jiko lake la gesi, akaanza kuhangaika, fulani niletee kiberiti, huku ashawasha lile jiko lake la gesi, inaanza kuvuja. By the time anakuja kuwasha, unasikia pengine mlipuko. Lakini sasa hivi majiko mengi tuliokuwa nayo ni automatic. Wala hatuhitaji kile kiberiti cha zamani cha tulichokuwa kitumia sijui kibo sijui na kadhalika, nisimesho ni viberiti vya watu. Lakini sasa hivi ni kiberiti automatic, tap pale pale tu dakika moja unawasha. Alafu pale pale kama umemaliza matumizi yako unataka kuokoa gharama, sasa tena tap pale pale unazima. Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba wananchi, gesi wengi wanaiogopa, lakini tunashukuru Mungu miaka hivi karibuni watu wameelimika na hizi elimu mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitoa.